Ilikuwaje?
Aise bana brother, hii gari ilipofika hapa hivi breki ni kwamba zimejamu. Gari hii hapa imejamu breki. Huyu jamaa, hii gari hatujawahi kuiona Babati, ni kwamba ni mgeni. Kushuka hapo dogia ni kwamba ameshikilia breki sana, breki hizi zimejamu. Kufika hapa moto ukao umeripuka, ikabidi tufanye kama sisi waokozi kuokoa haraka haraka kabla serikali haijafika. Tukaokoa, moto ukapungua. Baada ya hapo serikali ikaja ndo akamalizia shughuli hiyo.
Okay.
Mimi mpaka hapo hivyo sina lingine, mwandishi wa habari.
Kwa mmeokoa kila kitu.
Tumeokoa kila kitu, mizigo nini, abiria wote salama kabisa, moto hujafika ndani.
Aha.
Kwisha habari.
Shukrani. Poa poa. Unaitwa nani mzee?
Saluti sana Ngosha Zedoni.
Ah, poa.
Imeisha hiyo.
Poa poa.
Tumeanza tu safari salama hapa. Tumekuja changamoto hii tumekuja tu kuionea hapa hapa.
Okay.
Tulipofika hapa tumeanza salama tu safari, haikuwa na shida yoyote, lakini tumekuja kwa sasa safari, si unajua watu kama mmechoka mnakuwa mmesinzia. Tulikuwa tumesinzia kwa kweli ndani ya gari. Basi ndio ghafla tukawa tunasikia harufu harufu kama tairi inaungua, kama kitu kinaungua, ndio wakashuka. Sasa baada ya kushuka ndio wakashuka madereva. Baada ya kushuka wakaangalia, ndio wakaona kama kuna moto. Kwa hiyo wakati wanaonyeshana kidogo, bursting fulani ikatokea hapo chini. Kwa hiyo ilipotokea huo kishindo hicho, basi ndio tukaanza kushuka. Lakini ukisema tujue chanzo ni nini, kwa kweli hatukujua, ila ni imetokea tu. Tukiwa tumefika Babati.
Ah, okay. Lakini hamna madhara mengine yaliyotokea kwenu? Hakuna shida yoyote?
Hakuna mtu aliyeumia wala madhara, labda ni katika purukushani ya kutoka tu ndio tulianza kusukumana kidogo, lakini hakuna aliyeumia.
Aha.
Kwa majina mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Babati Manyara Gilbert Mushi. Tuko kwenye ile eneo la tukio ambalo magari ya Sangiwa, gari ambayo inafanya masafa yake kutoka Dar es Salaam kupitia Singida kwenda Kilimanjaro. Tulipata taarifa kwamba kuna gari linaungua, mara moja tuliweza kufika kwenye eneo la tukio kwa sababu ni bahati nzuri ni eneo la hapa hapa mjini. Na kama kawaida askari wote walikuwa standby na waliweza kufika kwenye eneo la tukio na waliweza kukuta dereva pamoja na msaidizi wake na staff wa ile basi wanajaribu kupambana ule na moto kwa kupitia fire extinguisher ambazo walikuwa nazo, lakini gari ikaweza kufika, basi ikaweza kuzima mara moja ule moto ili usilete madhara. Kimsingi madhara yaliyopatikana ni kuungua kwa tairi ya pili ya ndani ya gari, na moto kimsingi ulikuwa umesababishwa na brake jam. Brake sababu nafikiri ni masafa ya muda mrefu, basi imetokea tu hizi brake ni vitu ambavyo vinatengenezwa, kwa hiyo imesababisha brake jam na moto ukaanza kutokea. Bahati nzuri, kwa maelezo yao wanasema gari ambayo ilikuwa nyuma yao iliwashtua kwamba kuna moto unatokea, walikuwa hawajahisi chochote. Kwa hiyo wakasimama wakaanza kupambana kwa kutumia fire extinguisher. Na fire extinguisher nyingine walichukua jirani hapo, lakini ndio gari ikafika, ndio sasa na sisi tukafika tukaweza kuzima ule moto.
Pengine kuna madhara yoyote kwa binadamu?
Madhara kwa binadamu yalitokea kwa kondakta ambaye alikuwa ameingia chini ya gari ili kuona moto uko sehemu gani aweze kufight. Kwa bahati mbaya kulikuwa tayari tairi ya ndani ilikuwa imekuwa imeshapata joto jingi kiasi kwamba ikapasuka. Ilipopasuka ile mipira ambayo tayari ilikuwa ina moto ikawa imepiga sehemu za usoni na mikononi. Kwa hiyo ni madhara alipata kidogo. Kwa hiyo na kwa sababu ya ule mshtuko alipotoka kwa kukimbia kwa spidi chini ya gari akawa amejigonga sehemu ya kichwa. Kwa hiyo amewaishwa, ameenda hospitali hapo, lakini kimsingi anaendelea vizuri, hakuna madhara makubwa sana.
Naam. Pengine ni wito wako ni upi sasa kwa madereva hasa wa masafa marefu haya?
Wito wangu kwa madereva wa masafa marefu, moja, wahakikishe magari yao yanakuwa na fire extinguisher, na fire extinguisher lazima ziwe na kilo kuanzia kilo 9.
Lakini kisha chini ya hapo unaweza kuitumia isilete matokeo makubwa, katika kuanzia kituo ofisa, lakini pia kuhakikisha zile fire extinguishers zinafanyiwa service kwa wakati, lakini kuhakikisha pia gari na wakati wa mapumziko au wakati wa kufika mahali watu wapate chakula, wakague gari, wakague breki, wakague maeneo ambayo ni hot spots za maeneo ambayo yanapata joto sana. Na nyingine ya kutoa taarifa. Taarifa hizo unatoa kwa kupiga namba 114, na hii namba ni bure na itaenda kwenye kituo cha karibu ambapo karibu na eneo la tukio. Kama ukiwa Manyara kupiga 114, taarifa zitakuja Manyara. Ukiwa Arusha ukipiga, taarifa zitaenda kwenye mkoa wa Arusha, hivyo na kadhalika.